Na imetema vijana wetu ambao ni General Secretary na aliyekuwa Deputy Party Leader, General Secretary akiwa Edwin Sifuna na Deputy Party Leader akiwa Godfrey Osotsi. Kwa sababu wametemwa hao, na sisi pia tunahama kikundi cha ODM. Mipango yote ya 2032 hatukubali, tunazungumzia mipango ya 2027.
Vihiga Council of Elders, they have thrown their support to Edwin Sifuna Watenya, the former Secretary General of Orange Democratic Movement and the former minority leader in the Senate, and also the leader of Linda Mwananchi. Vihiga, where Musalia Mudavadi comes from, have said they will no longer wait till 2032 to support Musalia Mudavadi for presidency. Hence, their child, one of their own, that is Edwin Sifuna, wants the seat in 2027. The Mzees and the council has decided that now they will abandon the ODM party for the Linda Mwananchi movement and to support Edwin Sifuna for the presidential ambitions. And they have said now in the Luhya nation, the candidate in 2027 and the person that Luhya should support is Edwin Sifuna. This comes few minutes after Edwin was heroically received in Trans Nzoia County at his homecoming ceremony that is expected tomorrow also in his home in Bungoma County. The Mzee have said they will stand by and with, and they plead with the Luhya nation to rally behind Edwin Sifuna ahead of his homecoming ceremony and also the 2027 general elections. They say Edwin Sifuna has received their blessings at his journey towards eyeing the presidency seat.
Na hii mipango ya 2027, watu wa Vihiga Council of Elders tunasema tuna support Edwin Watenya Sifuna kuendelea kama president.
Tuliheshimu Raila akiwa hai, na hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kutufanya tusimuheshimu. Raila huyo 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 hata mwenyewe alisema mtu ambaye anasema kwa niaba ya chama ni Sifuna, sio yeye mwenyewe. Sifuna ndio alikuwa akisema kwa chama. Kwa hivyo mtu ambaye alimheshimisha Sifuna ni Raila, na sisi hatuwezi kwenda kando.
Tuko safarini, wao wanajua safari hii watu wote wameishika, na wao waende mahali mto mdogo unakwenda mahali unakwenda kuungana na mto mkubwa. Huu mto.
Wanasema tuweke kando tofauti zetu, tuwe na maridhiano. Sisi kama watu wa mlima tupige kura mahali pamoja, ndio tuwe na bargaining power. Enda Ukambani, wanasema tuko nyuma ya Kalonzo. Hata Wakisii ni kaunti mbili mbili tu wameamua wako nyuma ya Matiang'i. Wajaluo ndugu zetu, baba amekufa, wanahangaika, wanalia, tukubali tu, hata kama Oburu ako na weaknesses, tusimame nyuma yake. Alafu sisi Waluhya unatuambia twende nyuma ya Oburu. Kama Raila alishindwa kutusaidia, Oburu atatusaidia nini? Lazima tujipange kama Waluhya, lazima tujipange. Ama Wakristo sio hivyo? Wakati tunalipa SHA mitambo haikwami. Wakati tukienda hospitali mitambo inakwama. Wakati wanahitaji tulipe SHA waende wanunue madawa, mitambo haikwami. Wakati tunaenda hospitali kutibiwa, mitambo imekwama na madawa, hakuna madawa. That cannot continue. Watu wetu, mchungaji amesema tujifunze kuhesabu siku zetu za kuishi hapa duniani, siku zetu za kijamii.